Kwanza kuwashukuru kwa ushirikiano wenu ambao mmetupatia na kipindi chote tuliokuwepo hapa, lakini tuseme tu kwamba tumeridhika na maelezo ya utekelezaji wenu wa kipindi cha Julai Septemba katika tume hii ya uchaguzi. Ndugu mkurugenzi, sasa hivi tunaingia robo ya pili ya mwaka, yes, ya Oktoba Disemba. Tukimaliza robo hii, maana yake tunamaliza huu mwaka, tunaenda 2025. Na sote tunaelewa kwamba mwaka 25 ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla. Kwa hivyo muda wa uchaguzi unakaribia sana. Tunahitaji muendelee kuzidisha umakini kuhakikisha kwamba mchakato wa uchaguzi unaenda vizuri katika njia ya amani na usalama. Lakini tuchukue fursa hii pia kuwapongeza kwa kuanza kutoa elimu kwa skuli zetu zaidi za sekondari, na tunaomba pia kama nilivyozungumza mwanzo muangalie na upande wa pili wa kutoa elimu hii ya uchaguzi kwa wanamichezo na makundi mengine ya jamii ambayo yanashirikisha watu wengi. Ni vyema pia wananchi wetu wawe wanafuatilia vipindi ambavyo vinaendeshwa na tume ili kujua taratibu gani zifuatwe katika uandikishaji, lakini pia kuhamisha taarifa za wapiga kura kutoka eneo moja hadi lingine. Kwa taarifa ambazo tunazo kupitia kwenye tume kwamba inawezekana kuanzia Januari kukawa na uandikishaji wa awamu ya pili na ya mwisho kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa hivyo sisi kama kamati tunatoa wito kwa wananchi ambao wana haki, wana kwa kisheria, wafuate taratibu, waweze kujiandaa na kujiandikisha, hasa kwa wale wapiga kura wapya. Lakini na wale ambao tayari ni wapiga kura na wanataka kuhamisha taarifa zao, basi wawasiliane na maafisa wa tume za wilaya ili kuwapa mwongozo kwa kupitia masheha wao kujua nini la kufanya ili kuweza kuhamisha taarifa mapema, watu wasije wakalalamika wakati muda utakuwa umepita. Baada ya hayo, tuwatakie heri, muendelee na majukumu yenu na sisi tuendelee na shughuli zingine za kamati.